Ni kizazi cha Nabii Allahi Ibrahim,
Alayhi salam.
ila kundi moja ni watoto wa nabii na kundi la pili si watoto wa nabii.
Allahu akbar.
Kundi la kwanza ni Wayahudi, makabila 12. Hawa ni watoto wa Nabii Allahi Yakubu, mtoto wa Nabii Allahi Ishaka, mjukuu wa Nabii Allahi Ibrahim.
Alayhi salam. Alayhi salam.
Nabii Allahi Yakubu ambaye ni mtoto wa Nabii Allahi Ishaka, walizaliwa watoto wawili wa kiume, Nabii Allahi Yakubu na Esau,
Alayhi salam. Alayhi salam. Alayhi salam.
ambaye Esau hakuwa katika manabii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizazi cha Esau kutoka katika familia ya Yakobo, ndugu katika familia ya Yakobo, ndiye aliyewazaa wa Palestina. Wapalestina ni watu gani? Ishaka alipomzaa Yakubu na Esau, Yakubu akiwa nabii, ametajwa sana kwa mafundisho ndani ya Qur'an.
Alayhi salam. Salam.
Yakubu akiwa nabii, Esau na Yakubu walikuwa na magomvi. Kibinadamu watu wanagombana, hata ndugu.
Allahu akbar.
Kutokana na magomvi yao, Esau akakasirika, kizazi chake akalazimika kwenda kuoa kwa watoto wa Nabii Allah Ismaili.
Alayhi salam.
Maana yake ndugu wa Nabii Yakubu ameoa kizazi cha baba yake mkubwa Nabii Allah Ismaili, mtoto wa Nabii Allah Ibrahim, kaka wa Nabii Allah Ishaka.
Alayhi salam.
Kwa hiyo alipozaa kule akapata machotara, manake kaoa mtoto wa baba yake mkubwa. Watoto wa ami wameoana kama Nabii Ibrahimu na Bibi Sara walivyooana. Tendo hili likapelekea kuzaliwa kizazi hawa watoto wa Esau na kizazi cha watoto walioolea kwa Nabii Allah Ismaili.
Alayhi salam.
Hiki ndiyo kizazi kilichotajwa kuwa cha Wapalestina. Kwa hiyo hawa ni ndugu, familia. Lakini kumbuka kuna ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Allah Ibrahimu ni mambo mawili. Ahadi ya kwanza ni ardhi ambayo Nabii Ibrahimu alinunua kutoka kwa wakazi wa kale wa Palestina kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Allah Isaka na Yakubu. Shamba ambalo alilinunua kwa lengo la kuzikia. Shamba hili ndilo alilonunulia mtoto wake Isaka
Alayhi salam.
ili apate kuzikwa Isaka na mama yake Bibi Sara. Na ndiyo maana Qur'ani ikasema maneno haya, alladhi barakna linuriyahu, alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Ule msikiti wa Baitul Maqdis Mungu ameubariki, na vilivyouzunguka msikiti ule Mwenyezi Mungu amevibariki. Linuriyahu min ayatina, tumekufanyia hivi Muhammad ili tukuonyeshe kudura katika kudura za kiungu.
Takbir.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitendo cha kuubariki msikiti wa Baitul Maqdis na vinavyozunguka, miongoni vinavyozunguka msikiti wa Baitul Maqdis ni miili ya mabwana wakubwa katika manabii. Na kaburi la mwisho katika msikiti wa Baitul Maqdis kuzikwa ni kaburi ya Nabii Allahi, ni kaburi la Nabii Allahi nani, mtoto wa Nabii Allahi Zakaria,
Alayhi salam.
Nabii Allahi Yahya.
Yahya,
Nabii Allahi Yahya ambaye alichinjwa na taifa la Warumi kwa kukatwa kichwa na mpira, na kichwa chake kikachezwa kama mpira.
Yohana Mbatizaji.
Nabii Allahi Zakaria aliuawa kwa kukatwa na msumeno alipoomba dua, mti ukapasuka kaingia katika pango, Mayahudi waliukata pamoja naye.
Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah.
Kaburi ya mwisho kuzikwa katika Masjid al-Aqsa ni kaburi ya Nabii Allahi Yahya au Yohana Mbatizaji, mjomba wa Nabii Isa, mjomba wake Yesu, kaka wa mama yake Bibi Mariam.
Wahi Sheikh Sule. Alayhi salam. Alayhi salam.
ambako mama wa Ishaka, amini mama wa Yahaya na mama wa Maryam wanazaliwa baba mmoja mama mmoja, na ndiyo maana Maryam ndiyo maana Bi Maryam alilelewa katika nyumba ya Nabii Allah Zakaria.
Asante dokta, asante dokta.
Alizaliwa kwa baba yake mdogo, mume wa mama yake. Na kitendo cha Bibi Maryam kuzaliwa, kulelewa ndani ya nyumba ya Nabii Zakaria ndiyo kilichomhamasisha Nabii Zakaria kuomba mtoto kwa ugumba aliyokuwa nao.
Wallahi.
Kwa namna mtoto huyu alivyolelewa kwa kaburi njema kama Mungu alivyoeleza katika suratu Ali Imrani. Mariamu alikuwa mtoto mwenye iza, utukufu. Mungu alimpa utukufu.
Alhamdulillah.
Bi Maryam alipokuwa akilelewa kwa Nabii Allah Zakaria, Zakaria akanyanyua mikono kumwomba mtoto mwema.
Mwingine bwana subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo tunapozungumzia taifa la Wapalestina, tunazungumzia sehemu ya kizazi cha Nabii Ibrahim kilichoana chenyewe kwa wenyewe kutoka katika familia ya mama mkubwa na mama mdogo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo mgogoro wa Palestina una makundi mawili. Kuna mgogoro wa ardhi na kuna mgogoro wa nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu.
Jalla jalal.
Wapalestina ambao ni kizazi cha Esau walipokuja kurejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume kuletwa duniani, wao maisha yao yote walimkubali Mtume kwa historia ya upande wa mama yao. Kwa hiyo Wapalestina wakaushika Uislamu, Mayahudi wakaukataa Uislamu kwa sababu wao walikuwa wakifuata dini ya Musa Samiri aliyekuwa muasi wakati wa Nabii Allahi Musa, wakati amepanda kule katika mlima Sinai alipokwenda kuchukua amri 10 za Mungu katika mbao mbili za mawe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Musa Samiri akaanzisha dini ya Judaism, dini ya Mayahudi wanaoamini ndama.
Alhamdulillah.
Siri ya kizazi hiki ikaendelea kuabudu ndama na ng'ombe wakiamini ndio Mungu. Wapalestina wao wakabadili mwelekeo, wakarejea katika dini ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo ilikuwa dini ya Nabii Allah Isa.
Sallama.
Kwa hiyo Wayahudi wanalazimika kugombana na ndugu zao wa Palestina kwa jambo moja tu kubwa. Mayahudi wanataka kuumiliki msikiti kwa utaratibu wa kumshirikisha Mungu, wa Palestina wanataka kuumiliki msikiti kwa taratibu ya kumwabudu Mungu.
Allah.
Lakini bahati mbaya viongozi wa msikiti wa Aqsa ni Waislamu wasiokuwa na dola. Mayahudi ndio wanasimamia dola la Palestina kwa sababu wao wanaweza kutawala. Unajua katika dunia kuna siri moja nataka leo niifungue ili watu mjifunze.
Tupe shaka.
Nchi zote za kidemokrasia zinaendeshwa na watu wachache wenye maamuzi na zinaongoza watu wengi wasio na maamuzi.
Allahu akbar. Musiba bwana. Musiba.
Na ndiyo maana kuna tofauti ya demokrasi na theokrasi.
Allahu akbar. Subhanallah.
Demokrasi ni kitu kingine na theokrasi ni kitu kingine.
Tupe shaka.
Demokrasi ni utawala wa watu uliotengenezwa na watu, unaoendeshwa na watu kwa mipango ya watu. Theokrasi ni utawala wa watu uliopangwa na Mungu, unaoendeshwa kwa sheria za Mungu kwa manufaa ya watu. Kuna tofauti ya theokrasi na demokrasi.
Drama tupe drama bwana.
Demokrasi inatajwa katika maneno ya juu, wengi wape, lakini si kweli.
Allahu akbar jalla jalal.
Slogan ya theokrasi na demokrasi ni mbali. Theokrasi ni utaratibu wa Mungu. Mungu ndo anakupangieni nabii.
Alhamdulillah.
Mungu ndo anakupangieni nabii. Haijalishi Msukuma, Mnyamwezi, Mdengereko, Mngoni, dhalili, masikini, kilema, hajui kusema, akishaamua Mungu huyo ndo nabii.
Takbir.
Watu wa demokrasi wanasema wao, sisi hatuko hivyo. Sisi utawala wa watu uliotengenezwa kwa ajili ya watu na watawala watu, yani wengi wape. Uongo.
Allahu akbar.
Hakuna wengi wape katika demokrasi, ila wachache wanaoamua kutawala wengine. Na ndio maana system iko kama mkondo. Mtu Ule ule ukipangwa kwenda kumwaga Mediterranean katika bahari ya Mediterranean, haubadilishi ukaenda Pacific, utamwagia Mediterranean tu.
Dhahiri
Sasa Mayahudi wameshika dola, Wapalestina wameshika msikiti.
huko
Huu ndio ugomvi unaosumbua.
Allah
Sasa Mayahudi katika kuipoteza dunia, wao wakaamua kuiongopea dunia kwa sababu ndio wenye vyombo vya habari. Mayahudi duniani ndio wanaongoza katika nyanja zote, ya kisiasa, ya kijamii na ya kiuchumi. Dunia inaongozwa na Mayahudi, Mossad, mustashirikina hawa, Mazayuni.
Marekani Marekani
Wako watu 300,000 tu duniani na ndo wanaiongoza dunia.
Marekani
Hawa Mazayuni wako watu 300,000 tu duniani na ndo wanaiongoza dunia. Hao ndo wametengeneza simu, hao ndo wametengeneza mipira, hao ndo wametengeneza makasino, hao ndo wanatengeneza vurugu, hao ndo wanaendesha kila kitu, na hao ndio wako katika shule mpaka university za Kiislamu wanasimamia wao, na hawa ndio waanzilishi wakubwa wa migogoro ya Kiislamu duniani. Ndio maana mwalimu anaweza kusoma Madina akamtukana wa Misri Azhar, na wote wamechukua shahada ya Kiislamu.
Allah
Hawa wako created kuubomoa Uislamu. Alisema Sheikh Kai hapa, kama mnakumbuka, kuna watu wamekaa kwenye feni wanapigwa kiyoyozi ofisini, lakini mipango yao inakusambaratisha mpaka Muislamu wa Nzega.
Msiba bwana
Wako 300,000 tu Sheikh, watu wenyewe wako 300,000 tu, hao sio wengi duniani, 300,000 tu, wanaitwa Mossad ama Mazayuni. Historia yao hawa inatoka zama za Nabii Allah Musa alipokuwa pale katika mto Jordan, wakati anataka kuingia katika nchi ya Palestine, alipotengeneza watu 25, 24 kutoka kwenye makabila 12 ya Waisraeli waende wakafanye uchunguzi kuona hali ya mji wa Yerusalemu ilivyo.
alayhi salam.
22 wakaleta taarifa ya uongo na uchochezi, wawili wakaleta taarifa sahihi ambaye ni Yoshua mwana wa Nuni na Yefune mwana wa Kalebu. Wale 21 wametengeneza timu mpaka leo wapo duniani na wataiongoza mpaka kiyama kinasimama.
Allah akbar subhanahu
Au wakiwa hawakutaki, hata ungekuwa rais wa nchi gani, mawili, utakufa au utaondoka madarakani kwa kung'olewa.
jalla jalaluhu. Msiba bwana.
Yani lazima wakuendeshe unavyotaka.
Allah akbar
Katu abadani hao hawakubaliani na sera inayokwenda kinyume na wao.
Allah akbar.
Wako 300,000 tu duniani. Mossad, Mazayuni. Zayuni ni katika Mayahudi. Kila mzayuni ni Myahudi, lakini si kila Myahudi ni mzayuni. Sikiliza hapo kipande kingine. Kila mzayuni ni Myahudi, lakini si kila Myahudi ni mzayuni. Kama unavyoona uwaziri na ubunge Tanzania, kila mbunge ni nani? Waziri, lakini si kila waziri, amini, kila waziri ni mbunge, lakini si kila mbunge nani? Waziri.
Waziri bwana wewe tupa shekhe.
Na ndio mazayuni walivyo. Kila mzayuni ni Myahudi, lakini si kila Myahudi ni mzayuni.
Profesa tupe bwana wewe.
Kwa hiyo ndugu zangu, nikisimama sana hapa tutachukua muda mrefu, lakini ninachotaka nikuambie, mgogoro wa Israeli na Palestina ni mgogoro wa watoto wawili, na sisi Waislamu tunachoshabikia na tutakachoendelea kushabikia na tutakachoendelea kukipigia kelele ni Mayahudi kuumiliki msikiti wa Baitul Maqdis.
Muqaddas bwana Yerusalemu bwana.
Wakigombea ardhi, sisi hatuna kazi nayo. We Mnyamwezi unaishi Nzega, kaja Msukuma kanunua ardhi kakutoa hapa kakupeleka Kigwa, ni ujinga wako kwa kutokujua thamani ya ardhi.
Sima shekhe wa
Sisi hilo halituumizi kichwa, si tunaumizwa kichwa ardhi ya Mwenyezi Mungu. Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Hii ni mali ya Waislamu. Tutakufa hata wote duniani, tuhakikishe nyumba hii inakaa kwenye miliki ya Waislamu.
Inshallah.
Na Mayahudi wakadanganya. Unajua Mayahudi wametengeneza hekalu jingine jipya, alafu ndo analitangaza kwamba ndio Masjid al-Aqsa, ili kesho na kesho kutwa wana mbinu wameipanga. Mbinu walioipanga ni kuja kuidanganya dunia kwa kuuacha msikiti halisi wa Mwenyezi Mungu. Lengo lao watu wanapokwenda kufanya ziara katika nchi ya Yerusalemu wasipate fursa kwenda kuabudu katika nyumba sahihi ya Mungu, badala yake wakaabudu katika hekalu lao, kwa sababu wanaamini na kujua rakaa mbili za sunna katika Masjid al-Aqsa thamani yake ni sawa na rakaa 500 msikiti huu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Na wanalijua hilo, hawako tayari kuona Waislamu mnafanya ibada pale.
Wameanzisha The Rock, jumba jingine lina kuba la njano juu, lile la Mayahudi, sio Masjid al-Aqsa ile. Masjid al-Aqsa ina kuba la rangi kama ya grey, na ni msikiti mkongwe kweli, kwa sababu mkono wa mwisho uliojenga msikiti ule ni mwaka wa 652 wakati wa utawala wa Khalifa Umar ibn al-Khattabi,
Radhiallahu anhu.
kwa sababu Sayyidina Umar ibn al-Khattabi alitawala miaka 13 katika uongozi wa ukhalifa. Mtume sallallahu alikufa 633, akatawala Abubakar Siddiq miaka miwili, 635 Abubakar Siddiq akafariki. Kuanzia 635 mpaka 648, miaka 13 ametawala Saidina Umar bin al-Khattab katika ukhalifa. Na mwaka wa 652 ndio Saidina Umar alijenga msikiti wa Aqsa,
Radhiallahu anhu.
na lile jiwe lililojengwa kwa mkono wa Saidina Umar liko hai mpaka leo.
Alhamdulillah.
Aliujenga msikiti ule, ulivunjwa na Jemedari Tito, makrusadi wa Katoliki wa Kirom ndio waliuvunja ule msikiti, wakiongozwa na Jemedari Tito akiwa na askari 1050, wakaua watu 1,500,000.
Allah.
Mahafidhi wa Injili na Qur'ani wakauawa, mahafidhi wa Injili na Taurati wakauawa wote, na ndiyo chanzo cha kuja kuanzishwa Ukristo baadaye. Stori ndefu sana. Na ndiyo maana leo historia ya Uislamu imepotea. Kuna watu wanaambiwa Uislamu umeanza kwa Muhammad. Uongo.
Bwana.
Samia sio mwanzilishi wa CCM. CCM imeanza zamani. Samia rais wa Tanzania 2010 na ngapi na 21 baada ya kifo cha Magufuli. Sio katuambia wewe ndio mwanzilishi wa CCM. CCM ilikuwepo huko nyuma. Kuna kina Nyerere na kina Rupia,
Wamelala bwana.
kuna akina nani, akina mzee Takadir, akina mzee Lamia, akina Abdullahi Saksi, akina mzee Dosa Azizi, akina Sheikh Bilali wa Ekera hapa Tabora, mtu ambaye alikuwa anaendesha gari ya thamani zaidi mwanzoni mwa miaka ya 60, na Mwalimu Nyerere alipanda gari yake kuendesha shughuli za Chama cha Mapinduzi, chama cha tano ambacho baadaye kilizalisha Chama cha Mapinduzi.
Marehemu wote bwana. Tabora bwana.
Ukituambia Samia ndo mwenye CCM tunakushangaa, tunakuona umezaliwa wakati wa Mkapa nini? Maana akili umeipatia zama za Samia, umemwona rais unajua ndo mwanzishaji. Hapana. Muhammad hakuanzisha Uislamu, ila Muhammad kamaliza jiwe la mwisho la unabii katika Uislamu. Kabla yake watu walikuwa Waislamu, na manabii wote wa Allah walikuwa Waislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndiyo mada ilikuwa inaendeshwa juzi kanisani, kanisa la Wasabato Dar es Salaam. Wamewaandikia barua Waislamu, wanataka kwenda kufanya nao debate. Walikiona kilichomtoa kanga manyoya. Alafu mimi sikuwepo bwana, da, nilikuwa Tabora, nimekosa ule mjadala. Nilikuwa na utamani mie ule mjadala. Yaani lao ningekuwepo kwenye ule mjadala, mimi ningeomba swali la Yohana Omari, ningempeleka shule yule mpaka dunia ingejua.
Bwana we. Bwana we.
Eti anatoa aya katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, najadilianeni na watu wa dini zilizotangulia kwa hekima. Najadilianeni na watu walio wa dini zilizotangulia kwa hekima.
Bwana we.
Akasema unaona, dini zilizotangulia si Waislamu, ni Wakristo na manabii wote walikuwa Wakristo. Kachanganya maneno. Mungu anawaambia Waislamu wa Mtume Muhammad wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni dhahiri Ukristo umetangulia kabla yetu sisi Waislamu wa Mtume Muhammad, kwa sababu Ukristo umeanza 1054, Muhammad kazaliwa, yani Ukristo umeanza mwaka 154, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaza, tuseme Ukristo umeanza baada ya mwaka 68 na 54, baada ya Yesu kuondoka duniani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Uislamu ni dini imeanza tangu Adam.
Alayhi salam.
Ndio maana 2:213 Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitarafiana. Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Kwa hiyo watu wote walikuwa na dini moja ya haki gani? 30 30 Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema watu wote wameumbwa katika umbo la Uislamu, isipokuwa wale wanaokataa wenyewe kwa ujinga, lakini kila mtu kaumbwa na umbo la Kiislamu. Uzaliwe mama padri, baba askofu, mama kardinali, baba mchungaji, mtu wa kigango, mtoto akizaliwa ni Muislamu. Ili atoke kwenye Uislamu lazima abatizwe, na ndio maana hakuna kumtia mtu kwenye Uislamu, lakini dini zilizobaki zote kuna utaratibu wa kumtia kwenye dini hizo.
Takbir.
Hata familia mbili, mzee wa kanisa baba, mama kiongozi, muda ukifika lazima akabatizwe.
Eh bwana.
Yani anatolewa kwenye mila ya Ibrahimu, anaingizwa kwenye mila hiyo ya pili.
Si baba
Washawahi kumsikia mtoto wa Kiislamu tuna sherehe ya kumsilimisha? Ushawahi kusikia sherehe ya kumsilimisha mtoto wa Kiislamu? Yaani akiwa wa kiume, cha kwanza tutakachofanya kumkata tu lile sweta, mkono wa sweta. Tunafuata mila ya Nabii Ibrahim, katwe mkono wa sweta, kesi ishe.
Salam. Alayhi salam.
Hakuna swala la kumsilimisha mtoto, hatuna sherehe za kusilimisha sisi. Tena hata awe baba haswali, mama haswali, lakini mtoto akizaliwa tunamkata mkono wa sweta tu, Muislamu huyo.
Alhamdulillah.
Uislamu dini tofauti sana. Sasa Mungu anawaambia Waislamu katika Qur'an, najadilianeni na watu wa dini zilizotangulia. Na Waislamu tunatakiwa tujadili na watu wa dini zilizotangulia kuwafundisha kwamba manabii na mitume wote walikuwa Waislamu. Sasa kuna tofauti Waislamu wa zama za Muhammad na Ukristo, na kuna tofauti Waislamu wa zama za Uislamu na watu waliotangulia. Kuna utofauti.